Ahmed, tumezoea kuona timu kubwa kwenye tournament kama hizi ambazo za muda mfupi, hata kombe la mataifa Afrika na michuano mingine tofauti tofauti, timu kubwa huwa inatazama hiyo michuano kwa ajili ya kuweza kuchukua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu yao. Sisi kuna tournament hii ya muda mfupi ambayo inakuja, Kombe la Mapinduzi, ambayo pia ipo ndani ya dirisha la usajili. Je, tutegemee kuna wachezaji ambao tunaweza tukawaona, tukawachukua, tukaongeza kwenye kosi yetu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye kombe hili tuna mechi tatu. Tutaanza kucheza na JKU ya Zanzibar pale. Baada ya hapo tutakuja kucheza na Singida Big Stars ya hapa Tanzania bara, kisha tutacheza mechi nyingine ya kimataifa dhidi ya APR. Unaweza ukazungumzia pia hizo mechi zote tatu.
Tukianza na kuchukua mchezaji kutoka kwenye Kombe la Mapinduzi. Yes, timu ya mpira huwa inasajili nyakati zote. Ukimwona mchezaji na mkajiridhisha kwamba hii ni mali, basi jukumu lenu ni kuchukua tu hiyo mali. Kwa hiyo tunakwenda kwenye michuano ya Mapinduzi, tukiona mchezaji mzuri tukajiridhisha ni mzuri, anaweza akaisaidia Simba, basi hakuna shida. Tutamchukua aje aisaidie Simba. Lakini mara nyingi kwenye tournament mnapaswa kuwa very smart kwenye kuchukua mtu, sababu kuna mwingine mashindano yamemwakia
Zalila mentali.
mezali la mentali, kila mechi anafanya vizuri, kama ni striker kila mechi imo, kama ni nyanda kila mechi anaondoka na clean sheet. Kumbe Mungu tu amemfungulia mwaka huu, ang'ae. Baada ya hapo anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo as long as tunao wataalam sana wa football, Benchikha na wenzie, naamini mchezaji atakayeng'aa, walimu wanaweza wakatoa mapendekezo, na sisi uongozi kazi yetu ni kutekeleza tu nini benchi la ufundi limesema. Lakini tukirudi kwenye ratiba yenyewe sasa ya Kombe la Mapinduzi, tuna mechi tatu za group stage. Mechi ya kwanza ni dhidi ya JKU ya Zanzibar. Of course ni mechi nzuri, ni mechi nzuri, ni mechi ngumu. Lakini kitu kimoja ningependa kutoa rai sana kwa timu zote ambazo zinashiriki Kombe la Mapinduzi, hasa timu kutoka Zanzibar, na hapa namzungumzia JKU ambaye tuko naye kundi moja. Tunamruhusu acheze tough anavyoweza, lakini asicheze rough. Mara nyingi tumekuwa tukikutana na hiyo scenario. Unakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi, unakutana na timu kutoka Zanzibar, wanawakamia ile hovyo hovyo, ile mtu karuka kafanyaje. Kwa miaka miwili mitatu ambayo tumeshiriki Kombe la Mapinduzi, tumezalisha majeraha yasiyopungua wachezaji watatu, wachezaji wanne. Kwa hiyo tusingependa kuona hali hiyo inatokea. Hatutaki soft game, sababu sisi sio watu nyoro nyoro.
Sahihi.
Sisi cheza mpira wote tunavyoweza, yani kabala. Na ndo tunapenda, kwa sababu kule tunakwenda kwa ajili ya kujifua, kwa ajili ya vita kuu ya tatu ya dunia huko mbele ya safari. Kwa hiyo cheza unavyoweza, lakini usicheze rafu, unamrukia mtu, unampamia, unamuumiza, inakuwa sio sawa. Play fair, be positive, kama anavyosema Wallace Karia kwenye slogan yake. Kwa hiyo cheza unavyoweza kwa nguvu yote, lakini tusipamiane pamiane, tusiumizane, kwa sababu mchezaji unayemuumiza huyo sisi tunamhitaji kwa ajili ya kutupeleka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunamhitaji kwa ajili ya kutupa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hilo ni katika eneo la kwanza. Lakini ukitazama mechi zetu ni nzuri na zimekaa vizuri. Tuna timu kutoka Zanzibar JKU, tuna timu kutoka Tanzania bara Singida Fountain Gate, na tuna timu kutoka away yani APR. Kwa hiyo ukitazama tu hapo manake tunapata flavor zote. Napata flavor kutoka Zanzibar, tunapata flavor kutoka Dar, kutoka Tanzania, napata flavor kutoka nje ya Tanzania. Mechi zote tatu hizi ukiziangalia, Simba tunakwenda kufaidika pakubwa in terms of mazoezi ambayo tunakusudia kujipa. Ni mechi nzuri, lakini malengo yetu ni kupeleka moto kwa timu zote, sababu sisi ndo mbabe wa hilo kundi.
Ndio. Na Singida tushamnyoa.
Singida tushamnyoa. Sisi ndo mbabe wa hilo kundi, na Singida ndani ya mwaka huu tu peke yake tumemnyoa mara mbili. Tumemnyoa Tanga, tukamnyoa na nyumbani kwao. Kwa hiyo tunakwenda kukutana wapi? Benjamin. Tunakwenda kukutana Amani Stadium.
Kwa hiyo tumemnyoa Tanga, Singida, sasa tunavuka naye maji.
Tunavuka naye maji, tunakwenda kumaliza naye huko. Tunampelekea moto, shughuli imeishia hapo.
JKU naye hakuna shida, ni nyepesi tu kama kutia bismillah kwenye kuku wako mwenyewe. Alafu wa mwisho itakuwa ni APR. Anaweza akaleta upinzani, lakini mwisho wa siku sisi ndio magiant wa soka Afrika Mashariki na Kati yote hii. Kwa hiyo APR naye mwendo ni ule ule, tupumzia moto wa volcano. Alafu huku nusu finali na finali ndio mwendo mchibuyu, hilo wala hatuna mashaka. Lakini kitu ambacho ninawahakikishia Wazanzibari ni kwamba wanakwenda kuenjoy Mapinduzi Cup ya aina yake safari hii. Tunawapelekea master. Hebu just imagine Ayubu Lakred. Ayubu anatua pale Forodhani. Ayubu pale Forodhani. Ayubu jitu kutoka Morocco, bonge moja la golikipa ambaye alifanya kazi kubwa vibaya mno dhidi ya Wydad Casablanca. Anakanyaga mguu wake pale kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar. Unadhani Zanzibar itakuwa na furaha kiasi gani? Unadhani Zanzibar watafurahi kiasi gani? Watu watakula urojo vibaya mno asubuhi, mchana, usiku wakimfurahia Ayub Lakred. Tunampeleka visiwani Zanzibar. Tunawapelekea ngoma visiwani Zanzibar. Hebu just imagine Zanzibari utakuwa na bahati kiasi gani unamuona Fabrice Luamba. Huyu ngoma umuone hivi hivi huyu. Kongo wenyewe hawamuonioni ngoma hovyo. Anaishi zake Montpellier Ufaransa huko na Paris ndo anaishi ngoma. Wakongo wenyewe wanamtafuta ngoma yuko wapi, lakini ngoma tunawapelekea Wazanzibari, wanakwenda kumwona fundi boli katikati pale. Tunawapelekea Saido Ntibazonkiza. Mwaka jana wakati tunamchukua muda kama huu tulikuwa tushatoka Mapinduzi tayari. Sasa tunawapelekea Saido Ntibazonkiza wakamuone.
Wakamuone.
Nadhani Zanzibar itakuwa na raha kiasi gani? Nani mwingine tunawapelekea Willy Somba Somba Onana.
Putin.
Mashini ya kazi hiyo. Umeona bana, anakwenda visiwani Zanzibar. Hebu just imagine Tobi, Mungu akupe nini? Unamuona mubashara Willy Somba Somba Onana. Mzanzibari unakwenda kuenjoy kwa namna gani? Unamuona. Alafu tunawapelekea Che Malone Fondoh. Uliwahi kuona wapi wewe beki kama Che Malone Fondoh anakanyaga ardhi ya Zanzibar? Safari hii tunawapelekea Che Malone Fondoh. Yaani akikanyaga tu pale ule ubuyu wa Babu Isa pale unaanza kurukaruka namna hii, unafurahia kumuona Che Malone Fondoh. Itakuwa ni hatari, yani itakuwa ni festival, yani itakuwa ni burudani fulani. Nani mwingine msahau mashine hapo?
Nyingi zipo pale, nyingi mashine zipo zile, nyingi mashine
Shine hawajamuona Baleke hawa watu, tunawapelekea Baleke striker ball huyo. Nani mwingine? Ni hatari tupu, yani ni hatari mno.
Wengi hapo, Semkazi, Chilunda, Luis Miquissone.
Luis tangu amerejea hawajamuona. Anarejea sasa Jose Luis Miquissone anarejea visiwani Zanzibar. Can you imagine namna ambavyo watu wataenjoy huko visiwani Zanzibar? Kwa hiyo mashabiki wa Zanzibar wa Simba tunawaletea burudani sana, na sisi ndio timu yenye mvuto, yenye thamani pale visiwani. Imagine tunaipeleka timu ya 7 kwa ubora Afrika kulingana na FIFA. FIFA. Yani FIFA wenyewe. FIFA kirefu chake nini? FIFA. Kirefu chake ni FIFA. Hivyo tu. Hiyo FIFA hiyo. Wamesema Simba ni ya 7 dunia Afrika, ina alama 45. Timu ya 7 Afrika inashuka visiwani Zanzibar. Tobias Sebastian, Zanzibar itawaka moto ile.
Hujamalizia FIFA nao wametoa kitu kingine juzi. FIFA wametoa kitu kingine juzi.
Timu yenye uhakika wa kushiriki World Cup inakwenda kushiriki kombe la Mapinduzi.
Cup.
Unaweza ukanielewa lakini Unanielewa lakini ndo Simba Sports Club.
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Mnyama anashuka pale tarehe 31, tunashuka pale Forodhani, tunajidai na boti yetu hataki tupande na mtu mwingine, ni sisi wenyewe tu. Simba Sports tuna taradadi pale, tunashuka pale visiwani Zanzibar. Mzee Shomari Kapombe anakwenda visiwani Zanzibar. Shomari Kapombe, Baba Esther, sio swala la kawaida, ni katika maajabu makubwa dunia tunawapelekea.
Sio rahisi.
Yani Zanzibar itakuwa ni zile siku 13 zile, yani wanasherehekea mapinduzi na wanasherehekea sababu timu yetu ndo timu yenye hadhi kubwa katika mashindano yote, yenye thamani kubwa, yenye kila kitu kikubwa, na ndio timu bora kuliko zote katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, inakwenda pale visiwani Zanzibar. Na moja kati ya jambo ambalo kama Simba tumelifurahia ni utengenezwaji wa uwanja wa Amani. Kusema ukweli, tulikuwa tunakwenda Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi kishingo upande, kwa sababu uwanja ulikuwa sio rafiki. Uwanja wa wachezaji walikuwa wanaumia vibaya mno.
Mnatoka Mapinduzi na wachezaji 6 7 majeruhi. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na Sven van der Broek yuko pale anafanya pitch feeding, akasema uwanja mwakani sirudi na timu hapa. Lakini sasa hivi serikali ya SMZ kupitia kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya balaa kubwa sana. Ametisha pakubwa mno.
Nimeona kwenye picha.
Uwanja kama wimli wimli fulani hivi, yani uwanja limenoga, yani uwanja zuri, yani
VIP unapokaga unapoona kule.
kumetaradadi
Ah, sio mchezo. Sasa nataka nione wale wanangu wa Urusi watakaa wapi wale?
Jukwaa la Urusi lipo.
La Urusi lipo.
Jukwaa la Urusi lipo.
Watakuwepo pale.
Watakuwepo. Sema kuna wale wanaitwa wanauzagamiwa.
Ah, wale wanashukaga shukaga chini pale na miwa yao, sijui tende halwa, sijui nini wale.
Yule bwana wa Mtibwa yule na timu yake haipo sasa hivi.
Shamkumbuka kaka.
Shamjua yule atashabikia Simba Sports.
Shamjua. Shamjua. Shabiki mpya yule.
Ndo timu pekee ya kushangilia hii duniani.
Na una rekodi napo kule. Rekodi nako kule jua kule.
Nilichukua kombe langu la kwanza unyamani.
La kwanza.
Kwa hiyo uwanja unaruhusu kusema kweli, na kwa niaba ya Simba Sports Club tunampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kurekebisha uwanja na kutengeneza kuwa uwanja wa kisasa sana. Kuna watu ndo wanaona picha leo wanashangaa, yani kuna mtu haamini kama pale ni Unguja, lakini kazi kubwa imefanyika na uwanja umekuwa na hadhi sasa. Sasa viwanja kama vile ndio viwanja vya Simba kutaradadi, ndio viwanja vya Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuwapigia mpira mnene sana pale visiwani Zanzibar. Yaani uwanja ule utafurahi wenyewe.
Tanoga bwana.
Utanoga. Tapiga pasi milioni 100 pale pa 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 na ubingwa au.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana.